Yanga mnapaswa kujifunza hili toka kwa Simba. Ni maneno ya mdau wa soka hapa Tanzania, ambapo anadai kwamba kuna namna kwenye hili la Simba Sport Club kutambulisha nyota wao mpya akiwa na uzi tofauti na ule wa msimu uliopita, ukiambatana na mdhamini wao mkuu mpya ambaye ni Betway. Hili ni jambo la kuigwa kwa vilabu vingine vyote vya ligi kuu. Kitendo cha Yanga na ukubwa wote huo ambao yuko nao na uzoefu ambao yuko nao ni jambo la aibu sana kutambulisha wachezaji wake wapya na jezi za zamani. Da, ni zamani sana. Kuna namna Simba wamekuja kwa kutuaminisha kuwa inawezekana kabisa kutambulisha nyota wapya kwa jezi mpya. Naweza kufunguka mdau mmoja wa soka hapa Tanzania, ambapo aliweza kutaka vilabu vingine vya Tanzania viweze kuiga mfano wa Simba Sport Club kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Hii ni baada ya klabu ya Simba kwanza kuweza kuingia mkataba mpya na kampuni ya kubeti ya kimataifa Betway, lakini baadaye wakaweza kutambulisha wachezaji wakiwa na jezi mpya huku zikiwa na mdhamini mpya ambaye ni Betway na kuachana na zile jezi za zamani ambazo zilikuwa na mdhamini ambaye alikuwa ni Mbet, na kutaka klabu ya Yanga iweze kujifunza kwa hilo kutoka kwa Simba kwa kuwa kuweka kutambulisha mchezaji kwa picha ambayo inaonyesha amevaa jezi ya zamani, huo nao ni uzamani kwa timu iliyo na mafanikio kama klabu ya Yanga, basi inakuwa sio jambo zuri zaidi kwa kuwa kitendo cha Yanga na ukubwa wote walionao huo na uzoefu kwenye michuano, lakini kwenye ligi kwa takriban zaidi ya miaka 80 walionao hadi kuweza kutambulisha wachezaji na jezi za zamani, basi inakuwa haileti picha nzuri. Hivyo Simba amekuja kuonyesha kwamba inawezekana ukaweza kutambulisha mchezaji akiwa na jezi mpya na akiwa na mdhamini mpya ambazo zinaweza kutumika kwa msimu ujao au msimu unaoendelea. Hii ni baada ya klabu ya Simba kuweza kutambulisha wachezaji wake kwa kutumia jezi mpya ambayo wao wamedai kwamba ni jezi ya kutumia pre-season, sio ya kutumia kwenye ligi. Hivyo jezi hiyo haitapatikana sehemu yoyote na itatumika kwa ajili ya kutambulisha wachezaji na huku watakakuwa wanacheza pre-season na timu za kirafiki za timu